Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Ah, nimefurahi kwa kuona umefika leo nyumbani. Karibu, jisikie free.
Nimefurahi pia kupajua kwako.
Jisikie huru sana.
Alafu kipindi tunakuja hivi, huyu mama ambaye alikuwa anaosha vyombo, mbona alikuwa anakuangalia sana?
Wala hata isikupe shaka hiyo. Hata na mimi huyu mama sijawahi hata kumuelewa. Labda sijui ananionea wivu. Si unajua kabisa nimeingiza chombo. Wewe ni mtoto mzuri bwana.
Wapi? Wapi?
Hebu nisikilize. Unajua sisi majirani yetu hapa, sometime kidogo wana roho kama wivu fulani hivi. Sasa sijajua wana malengo gani na mimi.
Haya, mimi ya kwangu macho tu.
Usijali. Mimi ni wako bwana.
Sawa.
Si unajua namna gani jinsi gani nakupenda.
Mimi yangu macho tu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa ngoja. Ngoja kwanza nikusindikize mpaka hapo.
Amna, usijali wewe, nikifika tu hapo nje nyumbani nakuwa napajua.
Utafika kweli?
Nitafika.
Okay. Kwa makini eh?
Ah, pia nawe kuwa makini.
Okay. Ukifika nipigie basi.
Basi usijali.
Haya, asante.
Ah, bye.
Bye.
Haya.
Kaka samani.
Bila samani.
Hivi
Ndio.
kwa nini usikae na mwanamke mmoja kwani unapobadilisha badilisha utakuja kufa na magonjwa juu?
Ah, usijali dadangu. Muda ukifika nitampata tu mmoja kuwa naye. Lakini sasa hivi bado sijampata. Sawa.
Haya, mimi nilikuwa nakushauri tu kama dada yako.
Nashukuru sana ushauri wako.
Haya.
Asante sana.
Vipi shemu?
Salama tu shemu, umeamkaje huko?
Mimi nimeamka salama.
Ndio, naona ndo naenda kazini shemeji.
Eh, si unajua tena mambo ya kwenda kutafuta riziki.
Haya shemu, nikutakie kazi njema.
Haya, baadaye.
Haya, haina shida.
Haya.
Yaani huyu kaka namuonea huruma huyu, atakuja kufa vibaya.
Shem, mbona umeniita hapa?
Abe.
Si tungeenda kukaa hata kule ndani tukaongea vizuri. Sasa nje vipi tena?
Ni kweli shemeji yangu nimekuita, lakini humu ndani hapana neno ambayo tuongelee hapa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Maana kuna mambo ambayo yanaendelea, mimi naona sifurahishwi nayo kabisa.
Mm.
Ni kuhusu huyu mdogo wako.
Huyu Chambala.
Yaani huyu mdogo wako shemeji, yani siku hizi kabadilika.
Eh, eh.
Anabadilisha wanawake kama vile anabadilisha nguo.
Chambala huyu huyu?
Ndio huyo huyo mdogo wako humu ndani. Yaani shemeji akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Kila siku hapo ni wanawake, kuchwa wanawake.
Mm. Hiyo tabia imeanza lini?
Ana muda shemeji, alafu sasa bora hata angetembea na wanawake au magubegube. Siku hizi anabeba hadi wanafunzi wake za watu anakuja nao huko, atakuja kufa vibaya shemeji yangu.
Kwa wanafunzi.
Nimeona ndio, nimejaribu kuongea naye Niliongea naye lakini naona
Atatuletea matatizo. Mm. hakuna mabadiliko.
Hamna mabadiliko. Labda wewe nani kama kaka yake ukae naye chini ujaribu kumuelewesha, maybe atakuelewa wewe.
Hawa watoto wa siku hizi wanabadilika badilika sana bwana. Yaani nimemtoa kijijini sio siku nyingi sana. Lakini sasa hivi ashaanza kufuata makundi na nini, yanamchanganya. Sio anavuta bangi. Mimi sijui hawa vijana wanafikiria nini.
Ni kweli, yaani analeta wanawake wanadharau, wanakuangalia vibaya, yani wanachafua, yani mazingira hayaeleweki. Yaani mimi nachoka shemeji yangu.
Sasa mbona unataka kutuletea matatizo hapa nyumbani? Eh?
Ndio maana nimekwambia kaa na mdogo wako chini shemeji, ndio maana nimekuita hapa shemeji, kaa na mdogo wako ongea naye.
Sawa shemeji, mimi nashukuru nimelisikia hilo, nitalifanyia kazi.
Sawa shemeji yangu.
Asante shemeji yangu.
Asante.
Haya, basi ngoja mimi nikapumzike. Nafikiri na wewe ulikuwa umetoka out kidogo.
Ya, mimi nilikuwa naenda hapo.
Chambala.
Niambie bro.
Poa vipi?
Safi, nakuaje? Kama kawaida?
Safi.
Ndio.
Naona unatoka?
Nataka nitoke mara moja.
Okay.
Yeah.
Sasa na maongezi na dakika moja.
Ah.
Ngoja niweke begi mara moja nakuja.
Oh, haina noma.
Sawa. Chambala.
Naam bro.
Ese na taarifa ambazo sio nzuri.
Taarifa zipi tena?
Taarifa ambazo zinakuhusu wewe.
Kwani mimi nimefanyaje bro?
Nimesikitishwa sana na hizi taarifa kwa sababu naambiwa tabia yako imebadilika kabisa, haukuwa hivyo.
Ndio.
Kwanza, unatembea na watoto wa shule.
Ndio.
Hao wanawake wengine wa kawaida, si magumigumi wanaita nini nao. Mbaya zaidi ni wake za watu. Mdogo wangu, hapa mjini watakuja kukuua, watakuja kufanya vitu vibaya sana.
Bro, mimi unajua mimi wananisingiziaga tu juu bro. Mimi sitaka hizo tabia. Na ukiangalia yani wadada wa hapa, mimi nikija hapa na mambo yangu lazima niangalie kinoma yani. Mimi sielewi. Wao wananitafutia nini mimi? Yaani kila kitu ninachokifanya kwao ni kibaya yani. Sasa sijui kwa nini wana maana gani?
Ndugu wangu, tunaishi na watu. Kumbuka tunaishi na watu. Na watu wanasema hivi, lisemwalo lipo. Kama halipo linakuja. Chunga sana mdogo wangu.
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Lakini haina shida. Ngoja mimi niwahi mara moja, nataka nifike town.
Sawa.
Lakini nashukuru sana, nimekuelewa vizuri.
Zingatia hilo.
Nashukuru sana bro.
Usifanye mchezo na maisha.
Ondoa shaka kaka.
Okay.
Shukrani sana.
Sawa, basi baadaye.
Basi muda basi.
Sawa.
Mdogo wako Chambala.
Kuna shida gani?
Anapigwa kule, anapigwa.
Tulia, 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 tulia kwanza nieleweshe. Tulia, tulia, tulia. Kuna shida gani?
Mdogo wako Anapigwa kule, sijui kafumaniwa, sijui kafanyaje kule, anapigwa.
Kafanyaje? Wapi?
Kule mbele kule nimekuta anapigwa.
Basi twende, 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 fanya haraka, twende.
Ulele,